Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Baba Levo pamoja na Hamisa Mobetto. Bwana, Baba Levo sasa amemjibu Hamisa bwana.
Hakukaa kimya sababu kwa maanake amejibu, yani aliongea, Hamisa akamjibu kwamba mimi kwa alichokifanya bana Baba Levo sio fresh, nimekosea nini?
Sio fresh, eh. Baba Levo amejibu tena.
Amejibu tena.
Na kitu kikubwa ambacho ni kwamba kilitokea, Baba Levo alimwambia Hamisa kwamba Hamisa bwana, endapo atazaa na Fred Vunjabei. Tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo sasa hivi ana ugomvi na Fred Vunjabei, au sio?
Ya, kabisa.
Ya, ana ugomvi na Fred Vunjabei. Hilo nadhani tumesha kuwaletea, tumewaelezea na kisa na nini na nini na vitu kama vile. So Baba Levo bwana, baada ya kuona Fred Vunjabei hamjibu, so akaamua kukimbilia kwa nani? Kwa Hamisa.
Kwa Hamisa Mobetto.
Mtu ambaye inasemekana kwamba anatoka na Fred Vunjabei. Fred Vunjabei.
Kwa anataka amchane.
So akamchafua pia Hamisa na kumwambia kwamba Hamisa Mobetto, siku umkibeba mimba we na Fred Vunjabei, basi huyo mtoto mtakayemzaa nyie atakuwa mbwa au atakuwa mwehu.
Yani watazaa.
Mtazaa mbwa.
Sio, yani hapo ndio ujue kitu kikubwa sana. Mtazaa mbwa au
Mbwa. Sio kwamba mtazaa alafu ile mtoto ndo aje abadilike awe mbwa.
Mtazaa moja kwa moja dogi.
Moja kwa moja mbwa.
Yani DOG. Moja kwa moja.
Sasa Hamisa bwana hakupenda ile kauli, akawa amemjibu Baba Levo kwa kuandika jumbe tatu. Nadhani tumesha kuletea zote. Akasema kwamba hebu assume Baba Levo angekuwa mama yako, dada yako Au mke wako, ameambiwa kwamba wewe ukizaa na mtu fulani utazaa mbwa, Ungejisikiaje?
mkeo. Ungejisikiaje?
Na Hamisa Mobetto akaandika kwamba haijalishi mimi nitazaa na Fred Vunjabei au sio, lakini kitendo cha kusema mimi nitazaa mbwa
sio kitu kizuri. Alafu kumbuka mkeo ana mimba na umemposti juzi kati akiwa na mimba, alafu leo hii mimi unaniambia kwamba mtazaa mbwa, inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa, eh.
Je, akija mke wako yakamkuta majanga Itakuwaje?
Itakuwaje?
Kabisa.
Alafu unajua unamsema hivyo alafu mke wako ana mimba ni kasheshe hiyo.
Mjamzito. Sio poa kabisa. Kabisa.
Sasa Baba Levo bwana, baada ya Hamisa kuonekana amelalamika na watu wengi wakasema kwamba Hamisa achukue sheria na nini na vitu kama vile.
Baba Levo afukuzwe Wasafi.
Baba Levo mara afukuzwe Wasafi na nini. So Baba Levo ameamua kujibu kabla mambo hayajawa makubwa.
Kabla mambo hayajaribika.
Kabla mambo hayajaribika.
Ameamua kujitetea.
Ameamua kujitetea kwa kusema kwamba shemeji amemposti kwanza Hamisa kwanza. Baba Levo ana mambo.
Hiyo jamani hatari bwana.
Na kusema kwamba shemeji, mbona mimi sijakutaja wewe?
Amekataa.
Sikia alivyoruka kesi. Anasema mbona mimi sijakutaja wewe? Nimemtaja Misa
na sio Hamisa.
Hivi mahakamani pale ameshinda tayari?
Kashinda kesi. Kwamba wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Hamisa Mobetto. Yeye alitaja nani? Alitaja Misa. Wapi na wapi? Misa, misana, misa, misa ya kanisani, misa wapi na wapi? Kwa hiyo unajikuta jamaa ameshinda kesi kwa haja, kwa sababu japokuwa kwa maana yake anachomaanisha hapo Hamisa kakurupuka.
Hamisa kakurupuka.
Na kajishtukia kwa sababu kataja, kwa sababu Hamisa anaongelewa sana, yupo na Fred Vunjabei, halafu na huyu hapo kataja Misa. Na akasema atakuwa anataja mimi.
Na Hamisa siaga na kana hayuko na Fred Vunjabei.
Hayupo.
Afya amemtaja Misa akizaa na Fred Vunjabei.
Fred Vunjabei.
Manake mtu ambaye yupo na mahusiano na Fred Vunjabei anaitwa Misa.
Anaitwa Misa.
Na sio Hamisa.
Na sio Hamisa.
Kwa sababu Hamisa anakataga siko na Fred Vunjabei.
Anakataa. Na Fred mwenyewe anakataa.
Anakataga.
Sasa hapo kesi uone Baba Levo ameshashinda. Diwani hapa ana akili nyingi sana. Diwani ndio maana alimpa uongozi. Kashashinda kesi hapo.
Sasa kwamba mimi nimemtaja Misa, naomba urudi ukasikilize vyema video yangu nimekuwekea hapo. Na akasema kwamba mnanishambulia bure mwana wa Adam mimi. Alafu akaweka Mkamaria, ndo hashtag yake.
Hashtag Mkamaria.
Hashtag Mkamaria. Maana yake nini?
Kamari, yani mtu anayecheza kamari.
Ndo anaitwa Mkamaria.
Mkamaria. Mtu wa kamari.
Kwa Hamisa bwana, Baba Levo amejitetea kwa namna hiyo.
Amejitetea kwa namna hiyo na hajamtaja Hamisa, amemtaja Misa. Kwa hiyo unasemaje sasa Hamisa? Unaendelea kulalamika au unabidi tu upige chini? Mwache tu Baba Levo aendelee na mambo yake.
Kuna majitu anajua kuchenga kesi
Watu ni hatari sana, watu wako makini mno. Watu wako makini sana. Sasa utafikia hata utamweza hapo, Baba Levo ameshashinda kesi tayari.
Huyu hapa anasema kwamba Baba Levo punguza utoto, usituone sisi wajinga bwana. Huyu hapa Baba Levo akaja, huyo ni Karima Story huyo. Amesema punguza utoto.
Usituone sisi wajinga bwana. So unajua tena maana yake kama story hapo ni bosi katukanwa.
Ya ambao ni Hamisa Mobetto.
Ambaye ni Hamisa Mobetto, lakini vile vile Fred Vunjabei bado ni bosi wake.
Bosi wake.
Baba Levo akaja akasema kwamba wewe ndio kwamba wewe ndio nini? Umeyakuwa mwehu wewe. Maana yake nini?
Simekuwa.
Wewe ndio umeyakuwa. Sielewi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo, mbona mnalazimisha? Yeye kasema Misa sio kwamba Karima Story, mbona mnalazimisha? Baba Levo akasema Misa na sio Hamisa. Nyie vipi jamani? Huyu mwingine anasema kwamba tena tutaendelea kuripoti hii page yako. Tuone itaishia wapi. Karima Story huyo anamtishia, tutaendelea kuripoti hii page yako tuone itaishia wapi. Kwa sababu kwamba unaona sifa kuropoka na mke wako ana mimba, wejidaie tu, hayo mambo yatakurudia mwenyewe.
Hatari. Kwamba unaona sifa kuropoka.
Wanaanza kumtishia maisha.
Kwamba kama hivyo kwa Kundalini wanamwambia wewe usiseme sana, usicheze mziki. Unacheza wakati hujajifungua jamani. Mtu anakula burudani eti asicheze kwa sababu ni mjamzito. Inakuwa sio fresh. Mwache mtu enjoy.
Ni sasa kwamba unaona sifa kuropoka. Okay, nimerudia comment kwa sababu kwamba anafeli sana huyu jamaa. Kwa sababu kwamba mbona mlazimisha, akasema hajasema Hamisa, yeye kasema Misa. Kwa sababu kwamba Misa ndo nani kwani? Kwa sababu kwamba unajua yeye lakini hajasema Hamisa. Kwa sababu kwamba ndo nasema hivi. Haya, kasema huyo Misa kaja sasa na yeye ni mwanamke. Vipi? Atakuwa sahihi akimshtaki? Kwamba ndo kasema sasa hivi. Haya sasa amemsema Misa. Kaja huyo Misa sasa. Kwamba yeye ni mwanamke. Vipi atakuwa sahihi akimshtaki? Ndio atakuwa sahihi kwa sababu
Sahihi kwa sababu ndo mlengo.
Mhusika.
Mhusika. Kwa sasa Baba Levo asema mimi sikufahamu.
Ndio sasa huyu hapa kaja akasema kwamba sawa, aje sasa huyo amshtaki huyo Misa, lakini sio ashtakiwe na Hamisa. Maana yeye Hamisa ameparamia issue ambayo sio yake. Issue ni ya Hamisa. Watu ambao wameanza kutengeneza.
Watu wanajifanya na sheria watu jamani, Kwamba Ni Hamisa.
Kwamba hii issue ni ya nani? Ni Hamisa. So akasema kwamba huyo Misa akijitokeza anaruhusiwa kumshtaki.
Na sio Hamisa. Akamshtaki.
Yeah.
Anaruhusiwa. Kwa hiyo akatoe malalamiko yeye Misa na sio Hamisa.
Hamisa.
Watu ni moto. Tayari sana.
Kwanza kwamba ila ukweli anaujua Baba Levo alimaanisha nini? Anyway, vipi kauli ile ya kwamba unaisupport, kwamba vipi kuhusiana na kauli unaisupport au unaipinga? Yaani kwamba huyu hapa amekiri kwamba sawa, Baba Levo hajamtaja Hamisa, lakini ukweli anaujua yeye So wamesema kwamba huyu anauliza kwamba vipi kauli unaisupport?
mwenyewe.
Huyu hapa akasema kwamba sio kauli nzuri, naipinga kabisa, lakini hatakiwi kuingilia Hamisa.
Hamisa.
So hawa ni watu wadau wanabishana bishana na hapa na nini na vitu kama vile.
Kweli.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Sawa.